بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيك. Mkononi mwangu hapa nimekajiki risala fupi hapa, lakini risala nafia muhimma. Alhamdulillah, nimepitia hii risala na nimeiona katika risala ambazo muhimu sana kwa jamii yetu, basi ni hii. Na namuomba ndugu yangu Abu Abdurrahman Salim asicheleweshe hizi audio, huenda kunufaika kwenye kunufaika, na huenda ikaenda ikatibu vidonda na kasoro nyingi katika mambo ya ndoa. Kitabu hichi utangulizi kwanza, utangulizi kwa kila ambaye atasikia audio hii na kila ambaye yuko mbele yangu sasa hivi, atakapokuwa anakisikiliza kitabu hichi au kukisoma au fungue moyo wake, kisha arejeshe maneno ya Rasul alayhi salatu wassalam, kullu ibn adam khata, kila binadamu ni mwenye kukosea, kwa anakosea. Wa khairu khata'in at-tawwabun, bora wa mkosefu mwenye kutubia. Kwa hiyo risala hii utakapokuwa unaisoma, isome kwa moyo ambao ukwambie kwenye kasoro nijirekebishe. Unifahamu? Isikujie wewe ujana dume kama mimi ni mwanamume, bana. Kwenye kasoro nijirekebishe. Kwa akisome mtu hichi kwa kufata misingi mikuu mitano, na misingi hiyo muidhibiti kifuani au katika maandishi. Misingi hii ameitaja mwanachuoni Sadiq Hassan Khan. Sadiq Hassan Khan alipokuwa akielezea mambo ya mtu kufahamu haki na usawa wa mambo, akasema mtu yoyote hawezi kujua hasa na kufahamu mambo isipokuwa misingi mitano iwe imezingatiwa. Unaposoma kitabu hichi, misingi mitano izingatie. Msingi wa kwanza al-ikhlas, msingi wa pili al-fahmu, msingi wa tatu al-insaf, msingi wa nne al-hirsu fi talabi al-haqqi, na msingi wa tano shiddatu da'wa. Msingi wa kwanza al-ikhlas, tunafahamu maana ikhlas. Unaposoma kitabu hichi moyo wako uwe lillahi ta'ala, sawa. Msingi wa pili alfahmu, fungua ufahamu wako. Allah azza wa jalla amekupa akili ili uweze kuitumia akili yako kufahamu maandiko, sawa. Kwa hiyo fungua akili yako, alfahmu. Jambo la tatu alinsaf, kuwa mwadilifu. Unapokuwa unasoma kuwa mwadilifu kwamba hii hoja ni dhidi yangu, jirekebishe kwa uadilifu. Na msingi wa nne alhirsu fi talabi alhaq, uwe na pupa ya kutaka kujua haki. Mimi nimeoa, nimeishi miaka 7, 8, 10, 50, 20, 30, lakini sijui hasa ile haki hasa, nataka nizijue haki. Pupa kama napitia vizuri. Na jambo la mwisho shiddatu da'wa, uwe na uzito katika jambo la ad-da'wa, ya kulilingania hilo. Ukilingania jambo hilo litarakiz katika moyo wako, nafsi yako itakusuta kwamba mimi nalingania alafu mwenyewe sipo katika jambo hilo. Misingi ya mitano ukishika, itakuwa wewe umefanikiwa kwenye kuyafahamu masaili mbalimbali. Sasa sisi tupo katika masala ya ndoa, ndio nimeibeba hapa tuitie katika ndoa. Kitabu kinaitwa Alhayatu Azawjiyatu As-Saidatu, maisha ya ndoa yenye furaha, maisha ya ndoa yenye furaha na mafanikio. Humu kuna kawaidu Misingi, kanuni. Kuna kanuni fulani ambazo ndoa zinaongoza. Wa huququn, haki, haki za huyu, haki za huyu. Wa ilaju lilmunaghisat, na matibabu kwa wale wenye kuingiza mapungufu. Wana mapungufu, kuna matibabu yao ya mapungufu yao. Hili pungufu lirekebishe, hili lirekebishe, hili lirekebishe. Sisi tunaishi na wake zetu, lakini wiki mbili, wiki tatu ugomvi, wiki mbili tatu ugomvi. Muda mwingine haina haja ya ugomvi, si kuna haki hufanyiwi na mkeo, kuna miongozo ufanyeje. Si mwanamke hafanyiwi haki na mumewe, kuna miongozo humu inatakiwa ifuate. Taarifu Ahmad bin Nasir At-Tayyar anasema mwandishi, Allah hifadhi, barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khairin. Awabariki Allah nyinyi wawili wanandoa, abariki Allah juu yenu, awakusanye baina yenu katika khairi. Kwa kitabu hiki chapendeza zaidi, ukishakisoma leo, irekodi yako hiyo, ukifika nyumbani mrudie ahli yako na wewe na kitabu chako iplay tena, kisha mke wangu tusome. Sababu kuna humu shekhe, kuna madongo ametusukumia wanaume. Kwa pale wewe utainama macho chini, atakuwa kuangalia yeye, si nikwambie mimi. Na kuna madongo dhidi yao, unamwangalia yeye. Kama mapenzi yanaanza kuanza. Alhamdulillah alim sirri wal maknun, himdi ni zake Allah mjuzi wa siri na yaliyofichikana. Almuttali'i ala abdihi ainama yakun, mwenye kuwaona na kuwaangalia waja wake popote atakapokuwa. Almuhsi, mwenye kudhibiti lilharakati wassukun, harakati za watu na vitulizo vyao. Ya'lamu ma kan, Allah azza wa jalla anajua yale yaliyokuwa nyuma. Wama yakun, na Allah anajua yatakayokuwa. Khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ameumba Allah kwa ajili yenu kutokana na nafsi zenu wake. Litaskunu, ili nyinyi mpate tulizo, ilaiha, kwao wao. Ukisoma aya utakuta kwamba asili ya asakan yatoka kwa nani? Kwa mwanamke. Mwanamke anatakiwa amtulize mumewe, kwa maana kwamba wanawake wameumbwa kwa ajili yetu. Mbali na lengo kuu la ibada, lakini kuletwa kwao kwa kujulikana wanaume watakuwa na mambo yao, Allah katumbia vitulizo. Kwa tunapozongeka huko tukirudi nyumbani, kazi kuu ya mwanamke ni hilo, kukutuliza, ndo kazi yake. Wajaala bainakum, na amejalia Allah baina yenu mawaddatan wa rahmatan, mapenzi na huruma. Kadhalika nukta hii tutakuta kwamba jambo la ndoa linajengwa na mapenzi na huruma. Unampenda mkeo, anakupenda mumewe. Unamhurumia mkeo, anakuhurumia mumewe. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hilo kuna alama zimjulishazo Allah kwa wale watu wenye kutafakari. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, na nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah pekee, hakuna mshirika kwake. Wa ashhadu anna Muhammadan, na nashuhudia kwamba Muhammad abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, ni mtumwa wake na mjumbe wake na kichaguliwa chake na mpenzi wake. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabi, sala za Allah ziwe juu yake na juu ya watu wake wa nyumbani na masahaba zake. Wasallam, hakuandika wasallam, sawa. Tunasema inapokuja salla useme na wasallam.
Waman sara ala nahjihi, na sala za Allah na salam ziwe juu ya atakayepita kwenye mfumo na mwenendo wao na njia yao, ila yaumi yub'athun, mpaka siku ya kufufuliwa. Amma ba'd, ama baada ya utangulizi huo, fa inna aqda az-zawaj min a'zami wa akhtari al-uqud, hakika kifungo cha ndoa ni katika vifungo vikubwa na ni muhimu mno, sababu akhtar hutumika maana ya hatari, akhtar hutumika maana ahamu, muhimu mno. Wa huwa al-aqd al-wahid, nayo ndo kifungo pekee. Al-aqd maana ni kifungo cha kimkataba, si mnafahamu? Sema aqdu sio arabtu. Arabtu ndo kifungo cha kamba, lakini al-aqdu kifungo cha kimkataba. Sawa? Alwahid kifungo cha kimkataba pekee, alladhi ambacho samahu rabbuna azza wa jalla aqdan ghalidha, ndio kifungo pekee ambacho Allah amekiita mwenyewe kifungo kizito. Ndani ya Qur'an al-Karim kuna mikataba ya biashara, kuna mikataba ya jihadi, kuna mikataba ya amani, kuna mikataba ya dhima, kuna mikataba kadha wa kadha wa kadha, lakini kifungo hichi Allah akakiita ghalidha, kizito. Faqala jalla wa ala, akasema Allah jalla wa ala, wa kaifa ta'khudhunahu, na vipi mnachukua kutoka kwao mahari yao mliowapa. Waqad afdha ba'dukum ila ba'din, na kwa hakika mmekwisha starehe baadhi yenu kwa baadhi yenu. Huyu amekuwa wazi kwa huyu katika jimaa, na huyu amekuwa wazi kwa huyu katika jimaa. Unamwacha mkeo kisha unamchukua mahari, inawezekanaje hilo? Wa akhadhna minkum, na hao wanawake walichukua kutoka kwenu mithaqan ghalidha, ahadi nzito. Wamechukua kutoka kwenu ahadi nzito ya kuwatii, ya kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo Allah ameita jambo la ndoa mithaq ghalidh, aqdun ghalidh. Walidha, na kwa ajili hii, yajibu ala zawjaini, ni wajib juu ya wanandoa wawili, muraatu hadha almithaq alghalidha, ni wajib ulio juu ya wanandoa wawili muraatu, kuchunga hadha almithaq alghalidha, ahadi hii nzito, lima yatarattabu ala tasahul bihi min atharin khatiratin alayhima, wa yale yatakayozalikana juu ya kuzembea katika athari mbaya hatari juu yao, wa ala abnaihima, na hatari za kuzembea juu ya kizazi chao, watoto wao, bal wa ala almujtama'i aidha, bali athari za kuvunjika kwa ndoa pasipochungwa, athari yake huenea mpaka kwenye jamii kwa ujumla. Watu wa kijiji fulani waliwaozesha binti yao kijiji fulani, walioana ni wawili, ikaunganisha kijiji hichi na kijiji hichi. Wakigombana wakazozana hawa, kila mmoja akashika upande wake. Watu wa kijiji hicho watawaona wabaya hawa na hawa wataona wabaya hawa. Jamii imeharibika, haikuharibika? Kunapokuwa na ahli yako na mkeo, fahamu kwamba hamjaungana nyinyi tu, mumeunganisha koo. Unifahamu? Unapokwenda kwenu kupeleka kesi ya mkeo, kuwa na uadilifu, usiongeze ziada kwa kuwa umeunganisha koo. Wakimuona mbaya huyu wazee wako wote, na yeye akaenda kwao akazidisha ziada, ukaonekana mbaya wewe kwa jamii yake. Jamii mbili hizi kila mmoja itamtetea wake. Kullu hizbin bima ladaihi farihun. Matokeo yake sasa jamii ndo zinakwazana kwa sababu ya watu wawili. Kisha mnaamua tena kurejeana, mnaanza sijui mnawaangalia vipi wazee wenu, mnanifahamu sijui. Kwa unapokuwa na mkeo hamjafunga ndoa nyinyi tu, mmeunganisha jamii. Wewe una watu nyuma zaidi ya 100, Na watu zaidi ya 100 wameungana kwa sababu yenu. Si vijana wengi mmeoa hapa, au sio? Na wengi pia hamjaoa. Sasa mlioa yafahamu hayo, mliokuwa hamjaoa kina Abu Ahmad pia myafahamu hayo, kama unapotaka kuoa unafanya jambo hilo. Tusome dakika 15 cha kitabu, mnanifahamu. Jazakumullahu khaira. Naktafi buna, wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.